Vikosi vya usalama nchini Uganda vimeripotiwa kufunga ofisi za upinzani kabla ya maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika. Rais wa taifa la Uganda yeye ameonya kuwa upinzani unacheza na moto kwa kuingia mitaani. Iliripotiwa kuwa vikosi vya usalama nchini Uganda vilizingira makao makuu ya chama kikuu cha upinzani kabla ya mkutano wa hadhara wa kuipinga serikali kuhusiana na madai ya ufisadi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Polisi na wanajeshi walikata mawasiliano katika ofisi ya National Unity Platform NUP ambayo ipo karibu na mji mkuu wa Kampala siku ya Jumatatu. Tishio la maandamano limemkasirisha rais wa muda mrefu katika taifa la Uganda Yoweri Museveni, ambaye alidai kuwa ni njama inayoendeshwa na wageni ambao hawakutajwa majina. Kiongozi wa NUP Kyagulanyi alidai kuwa kizuizi hicho kilizuia watu kuingia au kuondoka wakati wengine wamezuiliwa. Alisema waoga hawa wamegeuza makao makuu ya jukwaa la umoja wa kitaifa kuwa kambi ya kijeshi, aliandika kwenye mtandao wa X. Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine aliongeza kuwa viongozi kadhaa wa upinzani wamekamatwa kwa nguvu. Bobi Wine mwenye umri wa miaka 42, nyota wa muziki aliyegeuka kuwa mwanasiasa katika miaka hivi karibuni, ameibuka kuwa mpinzani mkuu wa Museveni. Kiongozi huyo mwenye miaka 79 ameliongoza taifa hilo la Afrika Mashariki tangu mwaka 1986. Hata hivyo, vijana wa Uganda wameongoza machafuko hivi karibuni na wanapanga kuandamana hadi bungeni Jumanne kupinga madai ya rushwa na ukiukwaji wa haki za binadamu. Msemaji wa jeshi la polisi Kituuma Rusoke amesema vikosi vya usalama vimechukua hatua za tahadhari dhidi ya kile alichokiita kuhamasisha maandamano ya NUP. Amesema tumekuwa tukifuatilia jambo hili na shughuli zao zilipandisha bendera nyekundu na tulichukua hatua za tahadhari. Viongozi wa upinzani na wanaharakati wa haki za binadamu wanasema ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za serikali ni hatari nchini Uganda. Kwa muda mrefu wamekuwa wakimtuhumu Museveni kwa kushindwa kuwashtaki maafisa wa ngazi za juu ambao ni watiifu kisiasa au wanaohusiana naye. Museveni mara kwa mara amekuwa akikanusha kuhusika na ufisadi. Amesema wahalifu wakiwemo wabunge na mawaziri wanashtakiwa ikiwa kuna ushahidi wa kutosha. Katika hotuba yake ya siku ya Jumamosi, Rais Museveni aliwaonya vijana wa Uganda dhidi ya maandamano yaliyopangwa, akisema kuwa wanacheza na moto.